Na hivyo unavyosema yeye comment hizo hata mimi nimeziona. Ujue sisi sijui nisemaje, kasumba za Tanzania wengi sisi tumekuwa ni watu ambao unapotokea jambo kila mtu ana comment zake tofauti na maono yake tofauti, lakini kusema ukweli sio jambo zuri. Hata baba yake mwenyewe sidhani kama anaweza kujisikia vizuri. Cha kwanza ujue amepoteza mtoto wake, mpendwa wake. Sawa. Na anaposti kama kutoa taarifa amefiwa na kijana wake, mpendwa wake, afu wewe unaenda kucomment kwa sababu wewe una imani za kishirikina na unaamini katika ushirikina, unaanza kuleta zile imani zako katika wakati mgumu kama huu, inakuwa sio vizuri.
Yes, bwana, kufuatia kwa kifo cha mtoto wa kwanza wa mchungaji maarufu ni mchungaji Joe Devil, mmoja kati ya wachungaji ambao wanapatikana mkoani Arusha na pia ni director mkubwa sana nchini Tanzania, director wa music kwenye mahadhi ya Bongo Flava, namzungumzia director Nisher. Tunakumbuka kwamba alfajiri ya jana kuamkia leo majira saa 8 za usiku palitokea kifo ama ilitangazwa kwamba ndio muda ambao kifo cha director Nisher kilitokea. Tukasema tufunge safari mpaka sehemu ambapo mara nyingi imekuwa ni kawaida kwa yeye kutembelea saluni ambapo director Nisher alipokuwa ananyolea, na hapa ndipo ambapo director Nisher alikuwa ananyoa, na mbele yako ni moja kati ya vinyozi mahususi kabisa ambao alikuwa anamnyoa director Nisher. Tutajaribu kuzungumza naye kuhusiana na yeye jinsi ambavyo ameweza kupokea taarifa hii ya msiba, na kama kuna lolote ambalo tunatakiwa tulijue, bila shaka tunakwenda kuifahamu. Mzee, mambo vipi?
Wana naweza nikasema fresh, lakini sio sana ndugu yangu.
Binafsi niseme pole kwa hiki ambacho kimewakuta kama familia na watu wa karibu wa director Nisher.
Asante sana.
Nataka nifahamu taarifa ya msiba, wewe binafsi uliipokea muda gani na kwenye mazingira gani, na mara baada ya kuweza kupokea taarifa msiba, nini ambacho ulikifanya kwa ujumla?
Mi taarifa za msiba kusema ukweli nimezipata kwa rafiki yangu ambayo nilikuwa najiandaa kuja kufungua hapa sehemu yangu ya kupatia riziki. Ndio kuna mshikaji wangu kabla sijafika hapa ndo akanipa taarifa za msiba wa Nisher. Sikumwamini moja kwa moja kwa sababu ilibidi na mimi nithibitishe. Ya, ikabidi na mimi nifungue kweli mtandaoni nikakuta ni taarifa kubwa ni kuhusu kifo chake. Kusema kweli mimi imenihuzunisha na nimeipokea kwa huzuni sana. Nitamani hata nijue nini chanzo cha kifo chake, lakini mpaka sasa hivi imekuwa kama tupo kwenye puzzle kwa sisi watu ambao hatupo karibu na familia kule Arusha. Yaani inakuwa bado natuweka njia panda, lakini mpaka sasa hivi ndo naamini kweli mshikaji ametutoka, hatupo naye tena. RIP. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi, lakini kusema kweli yani ni taarifa ambazo zimenishtua sana na sikuamini, ilinichukua muda sana kuamini. Yeah.
Baada ya wewe kupata taarifa ya kwamba director Nisher tupo naye, ulifanya jitihada gani kuweza kufahamu labda chanzo nini cha msiba wake, ama kipi ambacho binafsi ulifahamu, ama kipi ambacho uliuliza na kujibiwa?
Kwa kuwa mimi Nisher tulifahamiana katika mambo haya kwa sababu yeye ni mtu wa kupendeza, yani hata nywele zake zenyewe apendagi ziwe ndefu sana. Ya, yani kuna kipindi kweli alikuwa ndo anaikaeka nywele ndefu anasuka hivi, kuna kipindi alikuwa na rasta, lakini kipindi ambacho ananyoa, nakumbuka mimi mara kwanza kuanza kumnyoa yeye, alikujaga na mshikaji wangu mmoja. Huyo mshikaji wangu yeye anafahamiana na ma celebrity wengi sana, akamwaminisha kwamba mimi nafahamu kunyoa. Yeah. Kwa hiyo hata nilivyozipata zile habari, sababu alikuwa mara moja, kuna kipindi kwa Gananita sehemu ambayo yupo sometime naenda na vifaa na mnyoa nini na kila kitu. Kwa hiyo tulikuwa tumezoeana kwa staili hiyo. Kwa hata nilipopata zile taarifa za msiba ilibidi nimpigie yule mshikaji. Mshikaji nimpigia kama mara mbili mara tatu hivi akupokea. Mara nne akanicheki yeye. Bwana vipi? Nikamwambia bwana nimesikia taarifa za msiba kuhusu Nisher, hii bwana ni kweli? Maana kweli naangalia mtandaoni lakini mimi bado siamini ni kweli mshikaji ametutoka.
Mshikaji naye akathibitisha kwamba kweli bwana, mimi mwenyewe nimepata hizi taarifa alfajiri, kipindi nimeamka na napita pita mitandaoni nikakuta taarifa imepostiwa na baba yake kabisa. Nikaona da. Kwa hiyo ndugu yangu una uhakika we labda kwa sababu we ni mshikaji wako sana tofauti na mimi, je, umejaribu hata kuwasiliana na ndugu zake wa karibu? Aliniambia mawasiliana na meneja wa Nisha Entertainment. Aliwasiliana naye. Kwa hiyo yule meneja mwenyewe anasema kwamba taarifa hawezi kutoa, yeye sio msemaji wa familia. Yeah. Kwa taarifa rasmi za chanzo cha kifo chake alishindwa kutoa. Lakini baadaye tuliendelea kuwa tunafuatilia fuatilia mitandaoni, tukagundua kwamba ibada inafanyika. Kwa hiyo msiba upo pale kanisani kwa baba yake Kisongo. Ya, na mazishi yatafanyika tarehe 16 Jumamosi hii. Ila nilimuomba mshikaji wangu yule kama ikiwezekana kwenye Alhamisi kesho kutwa hata mimi niende nikamzike ndugu yangu, hata kumwaga, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa mtu poa sana.
Mara mwisho wewe na director Nisha mlikutana lini na nini ambacho aliweza kukizungumza?
Na kusema ukweli ni muda kidogo na hatukukutana moja kwa moja kwa sababu tulikuwa hatujafikia hatua ya kuwa tunawasiliana moja kwa moja, ila yule mwanangu ndo alinicheki, nilienda kukutana naye, ilikuwa ni Mwenge. Ya, alikuwa anataka kurekebisha kidogo mazingira, nilibeba vifaa vyangu nikaenda hiyo. Nafika mwezi hivi kama sikosei. Ya, ndo nilienda nikarekebisha mazingira. Na mshikaji kusema ukweli alikuwa yani hana noma, yani unaweza kumrekebisha, yani marekebisho anayotaka yeye ni kidogo, lakini kwenye mambo ya maokoto yani leo una enjoy, si unajua? Ya, ni muda kidogo na kwa vile tulikuwa tuwasiliani basi ndio hivyo. Lakini taarifa za kifo chake kusema ukweli mimi nimezipokea kwa huzuni sana, kwa sababu alikuwa ni mtu poa sana. Ya.
Ya, bila shaka wewe ni miongoni mwa watu ambao naweza nikasema watu wa karibu, ni watu ambao mara nyingi kwa mna lol kama anakuja ananyoa na vitu kama hivyo. Nitamani nifahamu labda kwa kipi ambacho naweza kumkumbuka marehemu, labda kuna moment mshawahi kukutana ama kuna kitu alishawahi kuifanya ama kuna kazi fulani ambayo kwa kweli inaweza kawa kama ni alama tosha kusema kwamba unamkumbuka kwa hiki.
Kwa Nisha kusema ukweli sijawahi kukaa naye kwa muda mrefu, lakini kwa ile moment ambayo kwa akiniita sehemu kwa ajili ya kwenda kumfanyia mazingira ya kumnyoa, unakuta kabla yani pale ambapo hatujakaa na kwanza kumnyoa, yani kama yuko busy labda anaseti vitu vyake, anakuwa yupo serious. Unaweza hata ukamsemesha hivi anakuonyesha tu kwa ishara kwanza subiri, unajua. Lakini mkikaa hivi kama mshikaji, mkiwa mnapiga story hata kipindi unamnyoa, yani ni mtu poa sana. Alafu ni mtu ambaye anapenda kukupa hope. Yani mtu kama mimi alikuwa anaisha anambia, mdogo wangu hata pale unaponyoa mimi sijapenda mazingira, hebu jitahidi basi tafuta sehemu classic kwa sababu unanyoa vizuri, yani utakuwa unanyoa watu wengi, yani utakuwa unyoe hata kwa bei ile, yani tafuta sehemu proper. Sasa unajua sasa kimazingira sisi tunaojitafuta, yani sisi mitaji yetu midogo. Yeah, one time moja anakupa hope, yani hata kipindi unamnyoa anakuambia usijali, mimi kama nitapata muda hivi tutakaa tutaongea, afu utaniambia ni mahitaji gani. So unajua, yani mshikaji poa, mtu ambaye anapenda kijana mwenzake afikie malengo, afanikiwe, yani awe na maisha mazuri. Yani ni mtu poa sana kusema ukweli. Kwa muda mchache ambao nilikuwa najaribu kuhang naye, alikuwa ni mtu ambaye ni mtu poa sana.
Nilijaribu kupitia baadhi ya comment, kupitia kwenye moja ya posti ambayo aliweza kuiposti mzee wake mchungaji GeorDavie, kuna baadhi ya comment ambazo of course linapotokea jambo kama hili kila mtu anaongea kwake. Wapo watu ambao wanasema kwa njia nzuri, wengine kwa njia mbaya. Wapo watu ambao wanasema sababu ya kifo chake, wengine wanasema kwamba ni imani potofu, wengine wanasema kwamba katolewa kafara, wengine wanasema kwamba alikuwa anaugua ugonjwa fulani. Binafsi nataka nifahamu kwamba hiki ambacho mimi nimekiona kwenye comment, wewe ulishakisikia ama unajisikiaje mara baada ya mtu kuweza kuongea kauli kama hizi?
Kusema kweli, ndugu mtangazaji, kwanza inasikitisha. Na hivyo unavyosema yeye comment hizo hata mimi nimeziona.
Ujue sisi sijui nisemaje, kasumba za Tanzania wengi sisi tumekuwa ni watu ambao unapotokea jambo kila mtu ana comment zake tofauti na maono yake tofauti, lakini kusema ukweli sio jambo zuri. Hata baba yake mwenyewe sidhani kama anaweza kujisikia vizuri. Cha kwanza ujue amepoteza mtoto wake, mpendwa wake. Sawa. Na anaposti kama kutoa taarifa amefiwa na kijana wake, mpendwa wake, afu wewe unaenda kucomment kwa sababu wewe una imani za kishirikina na unaamini katika ushirikina, unaanza kuleta zile imani zako katika wakati mgumu kama huu, inakuwa sio vizuri. Mimi binafsi sijui chanzo cha kifo chake na nilikuwa natamani nijue, na watu wengi najua wanatamani hivyo, lakini kusema ukweli sio jambo zuri kwenda kuleta imani zako wewe binafsi vile unavyoamini kwenye maisha halisi na kwenye tukio halisi ambalo tena ni tukio la simanzi tanzia, tena kwa mzazi ambaye kampoteza mpendo wake, inakuwa sio vizuri. Yaani wabongo inabidi vitu vingine sio vya kuentertain au sio vya kuviletea na imani zako binafsi, yani zile uwezi ukaleta kwenye jambo kama hili. Yaani kiukweli mimi mwenyewe nansikitisha na watu wa namna hiyo sidhani kama wanakuwa na akili timamu. Huwezi kuwa na comment vitu kama vile. Hiyo hata wewe ndugu mtangazaji umepoteza mpendo wako, aidha ni mwanao, sikuombei Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Alafu umeposti taarifa ya kifo cha mwanao, alafu mtu aje aamini kwamba wewe kwa sababu labda TV yako bado haijafikia kwenye level fulani, hii media yako sio, aje comment ni kama wewe umefanya mambo ya kishirikina ili ukuze brand. Unajua wewe unafikiri utaipokeaje? Inaumiza kusema ukweli, yani sio kitu kizuri kusema ukweli.
Sawa, kauli yako ya mwisho ni ipi, labda kwa ndugu jamaa na marafiki, ama kwa wazazi ambao naweza nikasema ndio moja ya watu wahanga wakubwa wa msiba huu?
Kwanza naombea Mungu kwanza awape moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu, na kikubwa tu namwombea ndugu yangu wa Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Tuendelee kuwa Mwenyezi Mungu awape nguvu familia, hata na sisi pia, kwa sababu imetugusa pia kwa namna moja au nyingine. Ya, tuendelee tu kumwombea Mungu. Ya.
Yes, bwana ni mmoja ya watu wa karibu kabisa, naweza nikasema kinyozi ambaye alikuwa anahakikisha kichwa cha marehemu ndugu yetu Director Nisher kinakaa sawa bin sawia, kwa maana kwamba kinyozi ambaye alikuwa anamnyoa ndugu yetu. Kubwa zaidi amejaribu kuzungumza kuhusiana na jinsi ambavyo yeye taarifa ya msiba amepata, anajaribu kuomba radhi, amini kwamba kuzungumza kwa wale ambao wanazungumza vibaya juu ya kifo cha Director Nisher. Nikwambie tu kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea ama kutazama video kunako YouTube channel yetu, basi usisahau kusubscribe kwa taarifa zote na kipi ambacho kinaendelea nyumbani Arusha kwenye msiba. Endelea kusalia kunako YouTube channel yetu. Thanks for watching.